Mbona uko busy sana?
Subiria mke wangu, unajua mimi sipendi tuishi haya maisha ya hivi. Nina mpango, nataka nikanunue gari Dubai.
Sasa hii simu ndo itakuletea gari?
Unaona bwana? Sina nani zote na nani, nazipatia hapa details zote.
Hapana, sipendi bana.
Ah, hapana hivyo mke wangu bwana. Oh, hama tu kigari wewe. Umeridhika eh?
Hapana, nataka gari lakini
Sasa wewe kama mtoto kigari mke wangu.
mimi nataka gari mume wangu, lakini mimi naona uko busy unanipa wivu bana.
Unajua kwenye hii simu hii ndo kunako pesa mabilioni. Mabilioni. Unaona message? Ah, unaona message?
Ah, nilikuwa na wivu nikadhania wewe una chat na kengine.
Eh.
So nafaa nikuwe na wivu bana, unajua.
Sasa nikuachie nani? Ah.
Yeah, it's okay.
Sasa unaona
Nani?
Halo. Ah, salama. Mimi mzima kabisa natulia. Ah, niambie. Unasema? Umeshawasili? Ah, bila taarifa ndugu yangu. Si vizuri bwana. Ah, mimi nakuja. Yaani
Mangu ni nani?
oh, nisubiri hapo nakuja nikuchukue. Ah, nisubiri hapo nakuja nikuchukue. Safi. Ah, sasa mke wangu,
Ni nani?
rafiki yangu amekuja. Unaona bwana? Nani kutoka Dar. Sasa amefika hapo. Hapa fahamu nyumbani kwangu. Unaona bwana? Sasa nenda nikamchukue hapo, nimlete hapa. Unasikia?
Na mazingira huku mbona amebadilika sana hivi? Kwa rafiki yangu kulikuwa maeneo kama ni wapi kwanza? Sasa naye mbona amegawia? Kusema kweli, yeye hajui hizi maeneo huku kuna kuwa wezi wasije wakaniiba mimi mgeni. Ah, sio atakuja kuniibia kusema kweli.
Naye
Huyu anakuja muda gani?
nani tu. Mimi nimwambiaga akija huku haji na mna nani na taarifa. Nani anakuja kufanyaje? Baba. Karibu sana. Karibu sana.
Ya, nimeshafika.
Umepotelea wapi ndugu yangu?
Ah, unajua kipindi nilikuja nilishindwa kuelewa. Kwanza nilikuwa nafikiria nyumbani kwako hapa lakini nikaguess.
Shit.
Unaona?
Nyumbani ndio pale. Hapa kumbuka nyumbani wewe.
Yaani nyumbani hapo hivyo.
Yeah. Hapa nyumbani.
Wakati mimi nimelala kwa geti. Ah, twende ndugu yangu.
We, twende nyumbani bwana.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nishasema. Mbona ni hapa sijakosea.
Yaani ndugu yangu bwana, nilikwambia ukiwa unakuja huku, unaona bwana, kuja na taarifa, nitakwambia gazeti usome, unaona bwana.
Unajua?
Hamna chakula cha kutosha huku.
Ah, ndugu yangu bana.
Oh.
Twende kwanza, ndio nimefika.
Yeah, sasa hapo ndo nyumbani. Karibu sana.
Aso, kusema kweli umebadili mazingira ndugu yangu.
Ah, nyumbani bwana. Mimi nilikwambia, yani huu mwaka hapa kote hapa, hapa kote hapa. Naweka nani vikaya kote hapa naweka.
Yani, unajua nimeona.
Yeah.
Kusema kweli umejitahidi.
Ewa, hapa ndo nyumbani bwana.
Kusema kweli nimefurahi. Yaani nimefurahi kabisa nilipofika nyumbani.
Karibu sana bwana. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani bwana. Sasa bwana, hapa ndo nyumbani.
Shemeji.
Yes.
Za muda mrefu shemeji yangu.
Salama, karibu.
Nishakaribia kwema lakini.
Kwema.
Baba. Sasa hapa ujisikie uhuru kama nyumbani. Yaani hapa ndo nyumbani kabisa, ujisikie uhuru.
Kweli baba.
Ujisikie huru kabisa.
Nijisikie huru.
Ah, wewe, yani wewe ndo mgeni wangu.
Okay.
Kwanza kufika kwenye jumba langu hili la kifahari.
So okay.
Unaona bwana?
Acha nijisikie uhuru bana, nimefika nyumbani.
Yeah, jisikie huru bwana. Ujisikie huru bwana.
Ah, shemeji.
Nijisikie huru nimefika nyumbani. Simu yangu yenyewe. Afu jamaa na masimu au zingine sio za kwa. Hebu ngoja. Hii ni kama iko poa hii. Simu gani? Oya, oya. Oya, poa. Wewe simu gani?
Wengine bwana, wengine. Nyerere. Baba, Karibu nani?
Ngoja kuja. Kuja. Kuja mama, kuja. Vipi? Umeshapika nini?
Ah, kwa kweli mimi sijaivisha hata bado.
Sasa kwenye kupika hapo ngoja kwanza. Unajua hata sijaoga. Hebu niwekee. Weka chaji, weka chaji. Weka chaji kwanza nichukue hata maji nikaoge. Sawa?
Mgeni gani mtata bwana?
Mume wangu nini mbaya?
Mchongo haiwezekani. Yaani mgeni anafika tu, simu yangu ndio hiyo kashachukua maselfie na nini. Inanisoma bwana. Mgeni gani sasa mtata?
Si mgeni wako?
Si vizuri bwana. Mgeni mwanani nani mwenye nani kama hii? Eh?
Haya basi.
Mgeni gani huyu?
Sawa.
Na chucho kwa nini mkaribishe? Unaona bwana? Mgeni gani?
Sawa. Sawa, ishe sasa mume wangu.
Hata sijapata hata maji ya kuoga. Oh, ndugu yangu vipi? Kwani yeye alafu jamaa na vyombo vya maji kweli. Sijui ananitosha kusema kweli. Ananitosha bana. Kusema kweli ananitosha. Lazima kwanza nikaoge bana. Shemeji, hebu niletee sabuni bana.
Sawa.
Yaani bafu lenyewe unafikiri mtu anaenda kuzimu bana? Na bafu gani hizi za Kiswazi? Wallahi nimeoga maji. Maji yana afya. Sijui kijijini maji yanakuwa na afya. Maji yana afya kweli. Sawa. Shemeji, kuja utoe sasa hivi. Nimekuwa mwepesi. Ya, hivi ndio maisha yanafaa mtu kutembea. Inabidi kwanza unapiga hata na maji. So, nishaoga. Sasa shemeji tukalale.
Ha?
Tukalale.
Wewe tangulia tutakuja.
Twende mama, twende.
Hapana, tangulia.
Unakuja? Vipi umeshatandika? Basi njoo tandike. Unafikia wapi wewe?
Mungu wangu wewe. Hivi huyu ni mgeni ama ni jaribu mke wangu?
Sasa huyu mgeni wako
Alafu na ulivyo mpumbavu unakubalia. Hivi kwani ndo nani sasa ndo nini sasa hivi mke wangu?
sasa mgeni wako mwenyewe mimi simuelewi.
Hivi mke wangu, hivi kwani unanipenda sana kwani mke wangu? Unamkubalia? Nenda sasa, nenda.
Ah, hapana mume wangu. Sasa unaniletea mgeni alafu unaniambia nenda nenda niende wapi?
Unajua bwana huyu hapo kwanza mimi hapa nina deni lake, unaona bwana? Unaona? Ndio maana nipo tu hapa tuna nani tu na kuchachia. Lakini naumia moyoni mke wangu mpaka na wewe unamkubalia kweli mke wangu? Hivi kwani unanipenda?
Nimemkubalia nini? Mimi nimemkubalia nini yeye?
Wewe umesema tu unaenda naye.
Nenda naye wapi?
Tuende naye kwenye chumba huku unaenda kuna nini?
Hauko sawa kweli. Ama huyu mgeni amekuroga wewe?
Hapa ni sio nani? Nikafika tu simu yangu mie kaoga. Haitoshi, kakuja na wewe. Mbona mkalale kweli mke wangu? Hiyo ni haki mke wangu. Hiyo ni haki.
Wewe shemeji, njoo tandike bana.
Mwana. Hebu mtoe mgeni wako, mtoe nje huyu mgeni wako.
Sisi nikamtoa nishakwambia na jini lake kubwa.
Mtoe mgeni wako.
Unaona bwana? Sasa nitamno aje? Nani?
Sasa kama utoi na mimi naenda.
Mungu wangu.